Unayoyapata, kulikuwa na haja kweli ya keki? Huyo tungekata sima. Yaani mateso unayoyapata mwanaume mpaka anafika mahali, lakini huwezi kurudisha, ulishabeba. Na kumwambia huwezi kusema mlete kwangu nimunyoshe. Kwamba mama, kaangalia hata picha zako za zamani ulitupa zote, uzione ulivyokuwa na matuta kichwani, maisha yalivyokuwa yao magumu. Linganisha na picha ya sasa, unaonekana kama senator. Siku moja niliuliza swali, hivi Mungu angekuja leo aseme bishop alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, aseme nimekuja mwenyewe natenganisha ndoa zote, mna uhuru wa kurudiana au kila mmoja achape marapa? Kama uko na mwenzako usitikise kichwa, usionyeshe dalili, jikaze, yaani ukae kama vile swali halikuhusu. Usitikise kichwa kwa sababu hapa wanarekodi na kuna watu wako live wanatuangalia kwa Facebook, watatuangalia kwa YouTube. Kwa hiyo kichwa chako watu wanakiona, wanajua hey, baba fulani kakaa pale, hilo swali ngoja tuone. Kwa hiyo ili swali kausha kama vile halikuhusu. Nauliza, for example, Mungu aje aseme kuanzia leo natenganisha ndoa zote, una uhuru wa kuchapa rapa? Mmekaa mkao ule ule au eh? Yuko wapi? Ndio huyo hapa. Okay. Unajua kuchagua na uwe mvumilivu kuchagua wanawake wazuri, pia uwe na moyo. Sio kama unafuatilia tu message tunaingia chocho, nani huyo? Nani huyo? Ulioa mzuri wa nini? Usilime miwa karibu na shule ya primary ambayo haina face. Anyway, tuachane na hiyo. Sasa wewe ukaushe. Yaani wewe nakutolea mfano kwa sababu ni rafiki yangu. Sasa wewe ukaushe, ukaushe kabisa. Na wewe usimwangalie. Amen. Kwamba Mungu angesema hapa kila mtu ana uhuru wa kurudiana au kila mmoja chape hapa. Sasa usionyeshe dalili zozote. Amua tu kule moyoni kwamba mimi ningerudiana au mimi ningesema Yesu, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi baba yangu? Ulikuwa wapi baba?